Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine na ni wakati mwingine Mungu ameweza tena kutupa kibali, tumeweza kuiona siku mpya ya leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimependa nije na somo fupi. Tutajadili kipengele kimoja cha Biblia kinachohusiana na watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe kama mtu unayenisikiliza au kijana au mama au baba, je, neno hili unaliishije katika maisha yako? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Huyo ni Mungu anasema na sisi kwamba watu wake wanaangamia kwa kukosa maarifa. Je, ni maarifa gani? Maarifa katika neno la Mungu, maarifa katika ufahamu ambayo itatusaidia katika kuyatenda maisha yetu ya kila siku, au ni maarifa gani hiyo? Binafsi naona ni kwamba neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mimi nitaliongelea kwa pande mbili. Nitaanza kwenye upande wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua neno hili lina maana kwamba watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ya nini? Kwenye upande wa kiroho ni maarifa ya neno la Mungu. Usipojua neno la Mungu, usipomjua Mungu mwenyewe, manake tayari una maarifa ambayo yatakusaidia kutembea kwa ujasiri, kuenda kusogea mbele za Mungu kwa ujasiri na kupeleka hoja na shida ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kwamba watu sisi tunaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unatakiwa ujitathmini wewe kama wewe. Je, ni maarifa gani ambayo unapungukiwa? Je, ni maarifa ya kimungu au ni maarifa ya kidunia? Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kujua neno la Mungu, manake hata shetani atakuwa ni rahisi kukujaribu. Tunaona hata Yesu alijaribiwa kule nyikani, lakini kwa sababu Mungu au Yesu mwenyewe alikuwa analijua neno, kwa hiyo aliweza kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu, Yesu mwenyewe alikuwa na maarifa ya Mungu aliye naye, alikuwa na maarifa juu ya neno la Mungu, ndio maana aliweza kumshinda shetani. Lakini wewe mtu wa kawaida, je, umeshawahi kujiuliza kwamba leo hii shetani akileta majaribu utaweza kumshinda kwa namna gani? Kama huna maarifa ya kimungu, kama ulijui neno, hutaweza kumshinda shetani. Na shetani akishajua kwamba ulijui neno la Mungu, atakuhubiria yeye kwa maneno yake yeye mwenyewe, ili mradi tu akupate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tujue neno la Mungu, tunatakiwa tulihifadhi, tunatakiwa tuwe na maarifa ya kimungu ambayo yatatusaidia katika kushinda majaribu na changamoto zozote zinazokuja katika maisha yetu kwa upande wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukilijua neno tayari kuwa na uhakika kwamba umemjua Mungu, na ukishamjua Mungu tayari kuwa na uhakika kwamba Mungu yuko ndani yako, na kama Mungu yuko ndani yako una uwezo wa kufanya zaidi hata ya yale Mungu ambayo ameyafanya. Kwa hiyo hakikisha unajiwekea muda wa kujifunza neno la Mungu ili maarifa ya kimungu yakae ndani yako. Maarifa ya kimungu yakishakaa ndani yako, tayari utakuwa na uhakika wa kumshinda shetani. Shetani hata aje kwa namna gani, utamshinda kwa neno la Mungu, kwa sababu tayari unayo maarifa ya kimungu. Lakini unapokosa maarifa ya kimungu, tayari shetani atakuwa ni rahisi sana kukuattack. Shetani itakuwa ni rahisi sana kukukamata, kwa sababu atakuona ulijui neno, hujui Mungu anasema nini kwa habari ya mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata Yusufu alivyotaka kujaribiwa na mke wa Potifa. Yusufu alikuwa tayari analijua neno la Mungu na anajua kwamba akifanya kitu kile nini kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yusufu ye mwenyewe tayari alikuwa na maarifa ya kimungu, kwa hiyo ndio maana aliweza kushinda katika jaribu ile.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maarifa ya kimungu yatatusaidia katika kushinda changamoto, kushinda majaribu fulani. Kwa hiyo nimeongelea kwa upande mmoja, kwa upande wa kiroho. Tunakuja kwenye upande wa kimwili. Ndiyo, sisi ni Wakristo na Mungu yuko ndani yetu na tunafanya mapenzi ya Mungu, lakini tukumbuke kwamba tunaishi katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ijapokuwa kwamba tunaishi katika ulimwengu wa mwili, kwa hiyo mbali na kwamba tunampendeza Mungu na tunafanya mambo ya kimungu, lakini pia tunatakiwa tuwe na maarifa ya ambayo yatatusaidia kuendesha maisha yetu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ukijua au amini ukijua kwamba neno la Mungu halitakusaidia kupata pesa. Neno la Mungu halitakusaidia kupata utajiri, lakini neno la Mungu linakupa ujasiri wa kuendea au wa kupita katika njia ambazo zitakuwezesha kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili neno, watu wangu wanapotea au wanaangamia kukosa maarifa, tunatakiwa tuliangalie katika njia mbili, njia ya kiroho lakini na njia pia ya kimwili. Unapokosa maarifa, automatically hautakuwa na uwezo wa kuendesha maisha yako kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba sasa hivi ulimwengu umebadilika. Ulimwengu umebadilika. Kwa hiyo pia maarifa ya kidunia au maarifa ambayo yatatusaidia kuongoza maisha yetu ya kawaida ni lazima tuwe nayo. Kwa hiyo hayo maarifa utayapataje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni watu wa Mungu. Mungu mwenyewe ndo atakayetuwezesha kupata hayo maarifa. Kupitia somo, kupitia neno la Mungu, Mungu anaweza akajifunua ndani yetu. Mungu anajifunua ndani yetu. Ni namna gani tufanye vitu kwa ustadi ili kuweza kuendesha maisha yetu kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linatusaidia kutupa mafunuo na maono, ni vitu gani tuweze kufanya ili tuweze kufikia mahali fulani. Lakini pia kupitia neno la Mungu tunapata ujasiri, tuna uhakika kwamba Mungu yuko ndani yetu. Kwa hiyo kama Mungu yuko ndani yetu, hata katika yale ambayo tunayafanya lazima Mungu atahusika. Na Mungu akishahusika hakuna litakalokwama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishahusika katika jambo lolote hakuna litakalokwama. Kuwa na uhakika kwamba lolote utakaloliomba, lolote utakalolifanya, Mungu atalitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha zaidi unachotakiwa kufanya ni kuomba kibali mbele za Mungu, lakini pia Mungu akupe maarifa, Mungu akupe ufunuo ni namna gani ya kuendesha kile unachotaka kukifanya, ili kuwa na maarifa yale ambayo yatakusaidia kuendesha maisha ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuwe na maarifa ya kiroho, lakini pia lazima tuwe na maarifa ambayo yatatusaidia kuendesha maisha yetu ya kila siku. Tusiishie tu kusoma neno, tusiishie tu kwenda kanisani, tusiishie tu kumpendeza Mungu, lakini pia tuhakikishe kwamba kwenye upande wa pili ambao maisha ya kawaida pia tunaweza kuyamudu. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke kwamba hata kule kanisani tunakoenda kuna pesa zinahitajika, kuna vitu kadha wa kadha vinahitajika. Je, tukiwa tunasali tu hizo pesa zitapata wapi? Lakini tukiwa nasali tunamwomba Mungu atupe namna gani ya kupata zile pesa. Kwa automatically Mungu atajibu katika kile tunachokiomba, akiangalia okay, huyu mwanangu ananitumikia. Kwa hiyo lakini akisikiliza maombi yako kwamba Mungu naomba nisaidie, nipe wazo la biashara ambalo litanisaidia kuendesha maisha yangu ya kila siku. Kwa hiyo Mungu automatically anajifunua ndani yako. Na nikwambie, nikupe uhakika kwamba lolote linalotoka kwa Mungu hakuna mwanadamu yoyote anaweza kulikwamisha. Na kama uamini, jaribu siku moja. Tulia, kaa katika utulivu, muombe Mungu aseme na wewe ni biashara gani au ni kitu gani unatakiwa ukifanye. Alafu toa uoga ndani yako, muombe Mungu akupe kibali katika kile kitu ambacho amekiachilia katika moyo wako au katika fahamu zako, akupe kibali. Automatically ukifanya kile kitu kinaenda bila wasiwasi.
Kinaenda bila wasiwasi, na utakuja kushuhudia kwamba kweli ulichokisema ni Mungu, ulichokisema ni sahihi na nimemwona Mungu katika jambo fulani. Kwa hiyo wapendwa, tusiishie tu kumtafuta Mungu, lakini pia tujikite zaidi pia katika maisha ya kila siku ambayo yatatusaidia tumtafute Mungu kwa uhuru. Kuna michango inahitajika kule kanisani. Tusipokuwa na maarifa ya kutuwezesha sisi kuendesha maisha yetu ya kawaida, hata ile michango kule kanisani tutashindwa kutoa. Kwa hiyo lazima tuwe na maarifa ya kimungu, lakini pia lazima tuwe na maarifa ambayo yatatusaidia kuendesha maisha yetu ya kila siku. Na Mungu akiangalia atasema yes, huyu anafaa, kwa sababu nikimbariki huyu najua kwamba atarudisha kule kwenye nyumba yangu. Lakini Mungu hawezi kukubariki, unaomba Mungu akubariki, lakini ikitokea issue ya michango kule kanisani unakuwa mgumu kutoa, au yani hujiulizi katika akili zako kwamba hizo pesa ambazo Mungu anakupa, hizo pesa ambazo unazipata hujiulizi kwamba ni Mungu anakupa, na kama Mungu anakupa, je, Mungu anapozihitaji unakuwa mwepesi kuzitoa au ndo unakuwa mchoyo na pesa, wakati amekupa mwingine, lakini pia unataka, umepewa pesa na mtu mwingine, na Mungu mwenyewe, lakini Mungu pia huyo huyo unataka umnyime pesa zake. Jitafakari, jitathmini. Mungu anapokubariki usiwe mchoyo kurudisha Mungu anapohitaji pesa zile. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Amani ya Mungu na Roho wake Mtakatifu awe pamoja nanyi. Amen.